Kupitia akaunti yake ya Twitter, Diamond Platnumz ameweka tangazo ambalo anasema kwamba saa 4 kamili au tuseme saa 4 asubuhi ya Novemba 26, 2021. Kaandika tu hivyo kwamba 10 AM ambayo itakuwa ni saa 4 asubuhi ni muda ambao ana jambo lake bila shaka. Hajasema ni kitu gani ambacho anatarajia kukifanya, kama kutangaza au kuachia ngoma ama kuachia kitu kingine chochote. Ni surprise bado. Kwa hiyo bila shaka mashabiki watahamu sana kujua hiyo saa 4 asubuhi Ijumaa hii ni kitu gani ambacho anakiachia. Watu wanauliza hapa, bro, toa album bana, single songs zinakuwa nyingi na ndio maana tuzo kwetu zinakuwa changamoto. Kuna swala wapya porini. Mwingine anasema you're creative guy and hardworking, keep doing good things. Album cover. Watu wanabashiri hapa kwamba pengine hiyo saa 4 asubuhi itakuwa ni kuachia cover la album yake, kwa sababu kiukweli mashabiki wana hamu sana. Finally we are eating good tomorrow. Mwingine anamwambia hebu changamsha mji Simba. Mwingine anasema should I get my dancing shoes Simba, more love from Kenya. Kwamba pengine anaachia ngoma, kwa hiyo aweke tayari viatu kwa ajili ya kucheza hiyo ngoma atakayoiachia. Na pia kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare ujumbe huo huo, lakini katika Instagram ni cover hii ambayo imeandikwa 10 AM tarehe 26 Novemba 2021, na katika caption ameandika kesho saa 4 asubuhi. Alafu official Baba Levo hapa ka comment akiweka emoji za kucheka pamoja na fire, alafu akaandika OBO. Sasa OBO ni jina analotumia Davido, jina lake jingine. Sasa hapa unadhani ni kolabo ya Diamond na Davido tena? Huenda Baba Levo akawa ametupa kodi kidogo ya kile ambacho huenda Diamond atakiachia au anataka kutangaza. Je, ni kolabo na Davido? Ndio maana Baba Levo ameandika OBO kwa sababu huyu jamaa ni insider, kwa hiyo anazijua siri kabisa za ndani ya WCB na hata kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni Blue Chawa kama ambavyo amekuwa akijiita mwenyewe. Nataka nikuulize wewe mwana SNS, unadhani ni kitu gani hiki ambacho Diamond Platnumz atakifanya Ijumaa hii saa 4 asubuhi? Hebu niambie, itakuwa ni ngoma mpya? Anatangaza tarehe ya albamu yake, anatoa cover kama mmoja wa mashabiki waliosema hapa, ama ni kitu gani hasa? Niambie katika sehemu ya comment.